Leo katika Milele Drive.
Unajua kuna vile umezoea mwili wako, lakini kuna wakati unaona hii si kawaida.
Ndio. Hii si kawaida.
Labda ile for example, acha nipende example ya ile kansa ya sehemu ya choo. Unapata labda kuenda choo imebadilika. Labda ukienda choo unaanza kuona damu. Unajua hizo si zile symptoms unasema tu wacha nikae siku mbili tatu nione.
Yes, nione.
Hapana. Hiyo inatakana wakati unaona hizo simple symptoms ndio unafanya nini? Unaenda hospitali unafanyiwa screening. That's why inarudi back kwa hiyo statement nimesema kwamba we need to do hiyo community sensitization. Watu waelewe. Maanake sasa ukitaja tu the word cancer, watu wanaogopa.
Kila mtu anaogopa daktari.
Anakimbia, anakimbia mbio. Ni kama kwa mfano tuseme kama virusi vya HIV.
HIV.
Ndio.
Kitambo wakati ulikuwa unasikia kwamba mtu labda ako na virusi vya HIV, unaogopa hata kumsongea karibu, unaogopa.
Sana.
Lakini siku hizi kwa sababu ya hiyo sensitization tumefanya awareness, tumefanya watu wamezoea. Hata siku hizi watu ambao wanaishi na virusi wanazaa, wanaishi na watu wenye hawana virusi.
In fact, imekuwa ni kitu cha kawaida, hakuna tofauti kati yake na mtu ambaye yuko tu sawa, tuko tu sawa wote.
Mko tu same nyinyi wote. So sioni kama cancer centers inaweza peana ile outcome ambayo tunaweza hitaji, ile desired outcome, but ile ambayo itatupatia ile kitu tunahitaji ni kuenda kwa community, kuanza ile inaitwa sensitization, to sensitize watu kabisa, tuwaambie kwamba hivi ndio vile iko, these are some of the symptoms kulingana na kansa gani, kama kansa ya cervix, kama ni ya matiti, kama ni ya yeah, so hiyo ndio my opinion.
Sasa nataka kuniambia kwamba tunapopiga kelele tunataka cancer centers tufungue, sijui tujenge, sijui chemotherapy center. Hata tukijenga inamaanisha we'll only take care ya wale ambao tayari wameathirika, wale ambao bado hatutakuwa tunawasaidia.
Kabisa. Kabisa. Na hata ukijenga hizo cancer centers, sisemi ati nina fault serikali, but nasema hata tukijenga hizo radiology centers, cancer centers, ni nani watakuwa pale wakishughulikia wagonjwa? Manake lazima tu train, kwa sababu hapa Kenya ile ambayo ina train saizi oncology ni Moi Teaching Eldoret, na hiyo ina train wale mid level health care workers na inafanya kazi mzuri.
Ndio.
So maybe tuanze kutrain kwanza so that wakati tunajenga hizi cancer centers tuna kuwa na enough manpower ya kutreat. But still my thought, tuanze pale chini, turudi basics, tuanze sensitization pale chini. Wewe yule mama ambaye yuko nyumbani kule kijijini, akikuwa mgonjwa akienda kwa ile dispensary iko karibu, alafu daktari amwangalie, ampeleke kwa laboratory. Je, hiyo laboratory iko na enough reagents ama enough instruments za kusaidia huyo mama? Maanake saizi ukienda kwa dispensaries kama saizi hakuna reagents enough, hakuna instruments, hakuna manpower. Kuna laboratory zingine saizi ukienda huko vijijini hawana lab technicians.
Yes.
So turudi back to the basics. Hiyo ndio kitu ambayo itatusaidia sisi kutackle ugonjwa wa cancer.
Kuna shida moja nasikia mara mingi sana kwa watu ambayo wanakumbana na ugonjwa wa saratani. Hii kitu ambayo inaitwa misdiagnosis. Ya kwamba nilipoenda hospitali nimekuwa nikienda naambiwa ni ulcer, mara naambiwa sijui ni typhoid. Ni nini ambacho kinasababisha ya kwamba unaenda kwa daktari, mbona huo ugonjwa unakuwa ni mgumu sana kupata pale kwa mwili? Kwa sababu mtu anaenda hospitali hata mara ya kwanza, mara ya pili, by the time wanakuja kujua ya kwamba ni ugonjwa wa saratani, yani hiyo ugonjwa imeenda ikaenda. Ni nini inasababisha hii misdiagnosis?
Okay, misdiagnosis tunasema labda si kupenda kwa ule daktari ambaye ameona mgonjwa. Kwa sababu kitu ya kwanza, ugonjwa wa kansa haujakuwa sana katika our society. Ni of late for the last 10 years ndio tumeanza kuongelea sana mambo ya kansa. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, madaktari wetu wengi hawaja retrainiwa ama hawajapewa ile refresher course ya mambo ya kansa. So wakati wewe unakuja pale kwa clinic, nikikuona labda uko na kichwa, uko na fever ama uko na nini, nitasema kitu ya kwanza ambayo inakuja kwa akili yangu labda ni malaria, labda ni typhoid, labda ni hemorrhoids, unaelewa? So that's why bado tunasema for us to clear hii mambo ya misdiagnosis, we need to do retraining, we need to go back and do a lot of sensitization. Turudi back kwa basics, laboratory zetu zikuwe well equipped, Lab technicians wetu wakuwe well equipped, madaktari wetu wakuwe kwa ile constant retraining, every time wana retrainiwa, wana retrainiwa. And na hiyo ndio itatusaidia. Alafu research, inatakana tukuwe tunafanya research all the time. Inatakana serikali na county governments ziweke a lot of money kwa research.
Ndio.
Hiyo ndio kitu ya maana. Once we do research, tutajua huko Western ni kansa gani ambayo iko kwa wingi,
Uko sana.
Na tuwe na wataalamu ambao wamespecialize na hiyo cancer.
na tuwe na wataalamu kwa hiyo kansa huko. Huko Nyeri, kama huko Nyeri nilikuwa nasoma article nyingine nasema kwamba cancer ya esophagus na cancer of the lungs iko juu. Na ingine ya juzi imesema cancer of the esophagus in Luhya land and Kalenjin land, wanakunywa chai sana na mursik sana.
Land, kwa sababu watu wanakunywa chai moto.
So inatakana tufanye
Ya Waluhya ni chai moto.
Alafu na Mursik.
yeah, inatakana kwa hivyo tufanye hiyo research kwamba ni ukweli, je, ni ukweli mursik na chai moto ina predispose watu kwa cancer? Hivyo ndio vile tutaweza ku deal na huu ugonjwa.
Hiyo ya chai moto nayo wamewekelea Waluhya. Ingekuwa ni chai moto basi ingekuwa ni cancer of the tongue, kwa sababu chai moto inasika ulimi kwanza.
Alright, ni Dr. Eric Amunga yumo studio.